Button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Bwana, sana kuchukua time yako nyingine tena uendelea catch up na mimi Mnyamwezi GQTV Online kwa more exclusive na stories zingine zingine kale ambazo tumemake headline kupita kwenye social media. Bwana, leo GQTV Online leo mpango ni kujuza na nikusogezea zingine za hapa kale ambazo mjaja town kuzikosa this time. It is what it is, man. GQTV Online na kupa zile full details za kutosha zenye ujazo. Bwana, leo naenda kucheki crew moja ya kudansi. Of course before tulipata kuona kuna baadhi ya performance nyingi zilifanyika Live Club pale Mwenge. Baadhi ya crew nyingi ambazo zilikuwa zinashindania milioni 5 kwenye Jibebe Challenge. So guys, so mbaya hiyo ni kuwa kugusia information na introduction kuhusiana na hichi kitu ambacho naenda kukizungumzia umndani. Upande wa leo naenda kucheki ile watu wengi wanajaji kuhusiana na kazi ya kudansi. Huenda watu wengi kazi hii wakaiona kwamba haina thamani na wala haithaminiwi, lakini no, by the way tupata kumeet na meneja wa crew nzima ya Yondo Group kutoka Marekani pale, ametujuza kiasi gani yeye anachangiza kupitia au wenzake ambao waliandaa kundi hilo la Yondo Group kwa pamoja, na sasa hivi wanafanya movement zao, harakati nyingi pale Marekani, wakiwa kazi yao kubwa ni kufanya performance au kwenda kudance kwenye harusi, kwenye show za wasanii mbalimbali kutoka Afrika ambao wanaoenda kufanya performance kule Marekani. Bana, hii ni good news ya kuwa this time kazi ambayo unayoiona na kuithamini ambayo mtu anayoifanya, basi huenda hiyo kazi ikambadilisha maisha yake na kumletea kipato kikubwa tu kusaidia familia yake na huenda kusaidia familia nyingine. So far so good. Tulipiga story na meneja wa crew hiyo, alijaribu ya kutanabaisha ya kuwa kazi hiyo kwa sasa inaingiza mkwanja mrefu na watu wanaspendi huko Marekani, wanafanya shughuli zao na familia na wanaendesha maisha yao kwa kupitia kazi ya kudansi. Bana somba nikaona leo ngoja nikujuze mdau ambao umechinda mimi on GQTV Online. Bana, kama ifuatavyo, tulipata kuwaona hawa madance before walikuwa wakifanya kazi na Mnyamwezi Christian Bella, na tulipata kuona kuna baadhi ya performance zao nyingi nyingi ambazo of course zinapatikana kwenye page yao ya za of, bana, of course tulipata kuona kazi zao nyingi zinapatikana kwenye page ya YouTube pamoja na Instagram. Pia unaweza ka search kwa jina moja tu la Yondo Group, na YouTube pia unaweza ka search kwa jina moja tu la Yondo Group. Bwana, wao wanapatikana hapo na movement zao huwa wanapenda kuziweka kwenye mitandao. So far so good. Tulipata commit na manager ambaye hatupe introduction kuhusiana hii harakati za yeye kuanzisha ili kundi ilikuwaje kwa. So far so good. Habari nyingi nyingi kali ambazo zinaendelea kwa sasa, so tutaendelea kuziachia on GQTV Online. So unachokiwa ni kufanya ni kitu kimoja, subscribe this channel kwa more information na full details za kutosha.
I got up early on Saturday. I did some shopping on